Wewe mwanamke kumbe nyoka eh? Siku zote unakuja hapa unanishawishi wewe mwanaume maskini, twende sijui tukadange, sijui nini na nini, kumbe lengo lako ndo hili, kumbeba mume wangu. Sasa leo takuonyesha.
Nini? Anakuua tena. We Chapombe. We Chapombe. We. Umpata nini hapa? Njoo mke wangu, ana shida gani?
Sijui tu kafika hapa anataka kunipiga.
We nini hapa? Nini hapa? Haya, unaleta kareti zako hapa, unaleta ubabe nyumbani kwangu. Kuna shida gani? Naongea na wewe, kuna shida gani? Nini?
Mume wangu wewe hujui tu.
Sijui nini. Kitu gani sijajua mimi?
Huyu mwanamke mbaya sana huyu.
Amefanyaje?
Huyu ndo aliyesababisha yote, mimi nikawa mlevi, mimi nikaenda kufanya mambo ya kipumbavu. Huyu mwanamke huyu. Alafu leo tena unakuja kunibebea mume wangu.
Yaani ulewe wewe, alafu uje umsingizie mke wangu, si ndio?
Mimi simsingizie huyu. Huyu kanifanyia kweli hivyo. Alikuwa anakuja hapa nyumbani mimi ananishawishi twende huko. Wewe ngoja nikuelezee ilivyokuwa.
Wenyewe. Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Usna.
Shoga yangu.
Karibu, vipi?
Asante. Asante shoga yangu, naona leo umedown, umependeza. Yaani umebadilika kama sio wewe. Sasa leo nimekuja na mchongo shoga yangu, njoo nikwambie.
Wewe tena kila siku michongo.
Ndio, unajua maisha yetu bila michongo huwezi kuishi. Leo nimekuja na mchongo. Yaani leo kuna laki hizo 200,000 leo. Unatakiwa uishi nazo wewe hapo.
Shoga yangu, mume wangu hata anarudi mwenzako kukaa shetani. Kwa sababu ngoja. Hiyo 200,000 shoga yangu ndo mara moja au naenda kulala usiku kucha kwa maana unajua tena mimi mke wa mtu.
Yaani wewe haulali. Yaani dakika 2 tu unapewa chako. Lakini lazima unywe kidogo pombe.
Shoga yangu, sisi ni kama sinywi pombe.
Yaani kidogo unakunywa kidogo tu mradi upokee. Ila 200,000 uogopi.
Kwa nini kufanya mapenzi mpaka unywe pombe?
Kidogo tena unywe sana, ni kumfurahisha tu yule mtu. Tena anaweza kukupa zaidi ya hiyo 200,000. Unakuja hapa nyumbani kwako unapaona papya, nakwambia na hizo hela. Wewe unachezea hela wewe. Hii, wewe ndio nikutengenezee maisha sasa.
Haya nitajaribu tu, lakini shoga yangu pombe mwenzako hata sinywaji. Nitafanya tu kwa sababu nataka hela. Shoga yangu unavyonikuta ndo nimetoka kuoga hapa, nimevaa hivi. Sina hata nguo nyingine. Kwa hiyo hapa hivi hivi ndo nishajiandaa. Kwa hiyo nisubiri tu nikafunge mlango tuondoke. Ila sichelewi. Mume wangu akawia hata kurudi shamba.
Hauchelewi.
Tusimcheleweshe, tusiongee sana.
Ila shoga yangu bwana, utafute ununue nguo. Yaani hivyo ndio umeshajimaliza, yaani umejimaliza hapo ndio umependeza.
Kwa hiyo sio nguo hizi.
Twende bwana, utakuwa utafute nguo za maana hata ukivaa unaonekana.
Wewe naye unaninanga.
Twende utafute hela, acha kushangaa.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Nilichokosea mimi ni kunywa pombe na kuja hapa kujibu majibu ya ovyo, kwa sababu sijawahi kunywa pombe mimi. Huyu mwanamke ndo alionishawishi mimi kunywa pombe. Mimi sijui kunywa pombe. Alafu hapa leo unakuja unamchukulia mume wangu alafu unajishangaa, unashangaa nini wakati wewe ndio uliosababisha hayo yote. Mimi naomba tu nisamee mume wangu, siwezi kurudia tena, bado nakupenda. Mimi nilifanya vile kwa sababu tu ya tamaa ya hela.
Ninachokiona mimi hapa nawaona punda wawili. Yaani mwingine ni punda milia, mwingine ni punda wa mizigo. Na mimi kwenye maisha yangu Nilikuwa nataka kuwa na punda wa mizigo na sio punda milia, punda wa rangi na kuvutia msituni. Husna, mimi nakuchukia, nakuchukia mno.
Nisamehe, naomba unisamehe.
Hivi unajua kama nakuchukia?
Nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa nakuhitaji, na mimi sijaona njia nyingine ya kufanya zaidi ya hiyo. Naomba unisamehe Brighton.
Nisubiri. Mama, mimi na wewe utanisamehe sana. Kumbe uliharibu ndoa yangu ili wewe uingie kwenye ndoa. Sasa hivi ndio vitu ulivyokuja navyo, shika. Shika, sitaki tena, sitaki kuongea muda mrefu.
Naomba unisamehe.
Achana na kukusamehe, achana nako. Mama, ule Tuelewane Kiswahili.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ule si ndio mlango, angalia mlango. Wewe unapokuja uliingilia. Unapokuja uliingilia.
Nisamehe, Brighton.
Si unapaona pale ulipokuwa umeingia. Afu kumbe analeta, kumbe huyu analeta utani.
Bado
Nimesemaje? Shenzi kabisa. Wewe. Naleta bangi hapa. Kwani wanawake siku hizi sijui wapoje aisee. Pole sana mama. Simama. Pole sana. Karibu ndani. Wewe mpumbavu. Na wewe usiwage unashawishika shawishika na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Tena umekonda. Sio ulikuwa unakula mawe. Na uje ukanyage hapa. Uje niue mtu. Mimi nimekukubalia uwe mke wangu.
Kweli umenikubalia? Siamini kweli.
Nimekukubalia.
Asante. Asante Mungu. Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Maana nilikuwa sina hata raha. Siwezi kukubali kuachana na Brighton. Sikubali kabisa. Lazima nimuue huyu mwanamke. Nitamtafutia majambazi ya muue, mimi niendelee kuishi na Brighton. Hawezi kunifanyia hivi mimi. Nitapambana vyovyote iwezekanavyo. Lazima niishi na Brighton. Brighton ndio mwanaume pekee ninayempenda katika maisha yangu na siwezi kukubali aishi na mwanamke mwingine tofauti na mimi. Yaani labda nisiwe mimi Husna. Lazima nimuue huyu mwanamke. Sitakubali.
Yaani mkango bwana, bora hata ulivyorudi. Yaani hapa nilikuwa nakula ndizi hazijaiva. Nilikuwa nachemsha chemsha tu bora liende. Ila bwana siku moja umenifurahisha. Sikia, najua japo ina maumivu lakini ukweli lazima tuuseme. Siku ile bwana ulipokuwa umerudi umelewa bwana. Una maneno ya ovyo. Kweli pombe sio chai aisee. Yaani pombe sijui walichanganyaga nani. Yaani una maneno. Yaani ulinijibu utafikiri mdogo wako hivi. Ndio na mimi nilishikwa na hasira. Yaani kipindi kile kama sikukata mtu shingo, siji kukata mtu shingo aisee. Yaani kipindi kile ndio nilikuwa na hasira hatari.
Kwa hiyo ndio kama kwenda kutembea na rafiki yangu.
Kwa hiyo mimi nitembea na rafiki yako basi tu, yule mimi alikuwa ananitaka toka kipindi kile. Tunaenda shambani shambani huko. Alikuwa ananifuatilia muda mrefu. Ila sema tu ulipoondoka na mimi nikakaa miezi mingapi? 3 sijui 4 peke yangu. Kiangalia hivi wanawake hapa kijijini walio wengi wameolewa. Nikaona nitafanyaje? Naye kila siku alikuwa anakuja kuniomba, bwana naomba niishi na wewe. Na mimi kupika siwezi. Ndizi nakula mbichi, zinaniuma tu tumbo, nikilala usiku tumbo nasikia liko.
Eddie Monda again.
Mimi mapenzi yananitesaga.
Yaani vipi?
Poa, vipi?
Sawa, kwema.
Kwema, yaani nilikuwa nakutafuta wewe hapa.
Mimi tena?
Eh. Habari yako kwanza?
Sawa, kwema.
Kwema.
Salama huko?
Salama upo.
Kaka yupo?
Sasa na hayo mambo bwana. Unaweza kufanya kazi ngumu wewe?
Ndo zetu. Kazi tumeji.
Ah, kuna mchongo wala nataka nikupe. Kama una uhakika unaweza sema.
Mimi hakuna kazi siyoweza, mawe, kuvunja mawe, kupangua miti, yani kila kitu mimi naweza. Sasa
Sije nikakupa kazi afu ukashindwa kufanya.
Wewe shemeji, masiara mengi. Wewe toa kazi hapo.
Ah. Twende huko kwanza tukaongee hapo pembeni.
Tena shemeji?
Eh. Una uhakika unaweza? Nataka nikupe kazi ya kuua.
Kuua?
Ndio.
Labda sijakuelewa. Yaani kuua nini labda? Kuua mnyama, kuua, yani kuua ndege, kuua samaki, kuua nini?
Nataka uue, ununulie mwanamke. Yaani muue mtu.
Acha masiara wa shemeji. Unatania?
Sikutani, nipo serious.
Ah. Labda kama kuna kazi nyingine nitafanya, lakini kazi ya kuua mtu.
Hiyo kazi nitakupa hela nyingi tena za kutosha. Naomba unisaidie hivyo.
Ah. Wewe unaonekana mrembo hivyo, kumbe kazi yako kuua watu.
Hapana, sio kazi yangu kuua watu. Yaani kuna mtu ananikera. Sitaki hata kumuona hapa duniani.
Kama mtu anakukera usiende polisi ili akafungwe.
Siwezi kwenda polisi, nataka auawe kabisa. Nataka yani atoke kwenye hii dunia.
Ah, mimi siwezi. Kama kuna shemeji, kila kama unanichanganya tu akili. Una dili ya kuniambia wewe. Nimesema dili ya kuua.
Hapana, subiri kwanza nikwambie.
Niambie nini bwana, wewe usipate huku. Ukipata mimi nakupiga panga sasa hivi. Hizo habari zako za kuoa mimi sizitaki. Peleka sura yako huko.
Wewe acha ushamba, zile uchukue hela.
Hela za nini? Kama ungekuwa na hela wewe ungetaka kuwa mtu. Ndio maana watu mnamiliki magari, mnamiliki urembo kwa sababu ya hela za wewe. Yote. Kuna dada kaleta dili milioni hizi. Milioni 3.
Milioni 3 za nini?
Dili lenyewe la kuua mtu. Wewe mwanaume. Sogea hapa, sogea hapa.
Kuua? Hilo haiwezekani. Kuua?
Unapata nini sasa?
Upuzi sitaki.
Mdogo vipi huyu? Ana nyota ya kimaskini sana. Yaani nampa madili ya maana. Hivi hivi. Mbwa wewe.
Edmond again.
Nova. Sina la mimi mapenzi yananitesa.
Nimeelewa, nimeelewa. Nimejua. Leta madili. Ajabu. Utoe roho ya mtu.
Wewe.
Hela.
Mambo. Wewe kijana. Wewe shemeji.
Kabla madili kama haya.
Wewe naongea na wewe.
Umerudi tena kivuruge.
Yaani bado yaani unaacha hela nyingi unakuja kukatakata migomba huku. Yaani wewe vipi?